Kimbilie mume ukaukondesha moyo, usije
99.9 Ruben FM, tunaunganisha jamii.
utabeba vibovu, pewe maradhi, kukimbilia mapenzi, uje upate tabu kwa mavazi, uyachukie mapenzi. Anayetoa ni Mola pekee yeye, kwa kila goti na dua na jibu yeye. Usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mume ukaukondesha moyo, usikimbilie mume ukaukondesha moyo, usijeitaka.
Eti usije ukaikata harusi kwa pupa, eh? Usije ukakimbilia ndoa na baadaye unarudi na talaka. Alafu anasema wakati mwingine usikimbilie mume ukaukondesha moyo kwamba anayetoa ni Mola, anayetoa ni Mola na anayejalia ni Mola tu pekee. Kibao chake hapa hivi Kasimu Ganga akishirikiana na Christian Bella. Kibao kinakwenda kwa jina Subira. Lazima uwe na subira kwa vyovyote vile maishani pale, lazima uwe na subira. Mi kila wakati nasema unapokosa leo haimaanishi kwamba kesho utakosa. Unapokosa leo haimaanishi kwamba utazidi kukosa milele. Hapana, kuwa na subira. Kwa masuala fulani pale hivyo maishani lazima uwe na subira. Kuwa na subira, subira ndio itaweza kukufanya uzidi kupiga hatua. Wacha kuwa na haraka ya kila kitu. Wacha kuwa na haraka ya kila kitu. Kuna vitu vingine utakuwa na haraka navyo maishani, unajikuta kwamba ushakosea. Umekosea maisha yako milele. Hapana. Kila kitu huja polepole. Hata kile kikubwa kinakuja polepole. Kidogo ndo kinaanza, alafu kikubwa kinafuata. Anza na kile kidogo, alafu kikubwa kitafuata. Unapoanza na kikubwa, kidogo kitarudi na kirudi na kirudi kabisa. Hapana. Anza na kidogo, hicho kidogo zidi kujibidiisha zaidi, nawe pia utazidi kupiga hatua. Amini kwa kile chochote kile ambacho unafanya, zidi kujiamini, maana usipojiamini wewe mwenyewe unahitaji nani ya kuamini? Usipojipa subira, unataka nani akupe subira? Niite MC Abraham, ukipenda niite Omoding, ukipenda niite kijana wa Teso. 38 dakika zimeweza katika baada ya mida ya saa 11. Tunasonga tu mbele polepole. Jiamini mama, usiwe na mapepe. Jiamini mama, usiwe na haraka fulani. Tunazidi kusonga mbele pole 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 pole. Selea na Taarab ndani ya 99.9 Ruben FM, ikiwa ni kipindi kabisa awamu ya pili, lakini Selea na Taarab kipindi cha mwisho kabisa. Ndio nacheza taarabu ya mwisho kwenye huu mwaka. Saizi nasema kwamba ni tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019, lakini wakati mwingine nitakuwa namalizia nikisema 2020, yani 2020. Kwa neema yake Maulana tutaweza kuiona. Usije ukakimbilia mume ukaukondesha moyo, usije ukakimbilia ndoa ukarudi na talaka. Kuwa na msimamo fulani. Nieleze haswa gumzo yetu ya siku ya leo ama kwa muda huu. Je, mambo fulani ambayo umekuwa nayo ukiyatazamia kufanya maishani umeweza kuyafikia? Je, kila ambacho ulikuwa umepanga kabisa ukisema mwaka ukianza nataka niwe hivi, nataka niwe hivi, nataka nipate kitu fulani, je, umeweza kuyafikia? Ama ilikuwa ulijenga nyumba kwa mdomo na ukaibomoa kwa mdomo? Ama ulijenga nyumba kwa mtazamo wako? Maana kuna wengine kabisa tunaishi kwa mtazamo tu. Ushaikuwa na yule mtu ambaye akikwambia maneno ya mdomo unaona kweli huyu atatenda. Akikwambia jambo lolote kutumia kinywa unasema kweli huyu anatenda. This is the real man. Ama unasema aki kweli huyu ni mwanadada kweli. Akiongea unasema kweli huyu ni mume kweli, ako na maneno kweli. Huyu lazima atatenda. Maono iko kwa hii maneno. Maono iko. Lakini ikikuja kwa matendo utapata tabu sana. Sijui tu kama ushaikutana nao maishani. Mtu akikwambia kitu unasema basi kweli huyu jinsi anazungumza kweli atatenda. Huyu jinsi anazungumza hata anaweza kajenga ghorofa peke yake. Achanganye kokoto, abebe, afanye nini, achape kila kitu. Sijui kama watu kama ushaikutana nao maishani, msikilizaji.